Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu taarifu ar-radhaa. Maana neno ar-radhaa, yani kunyonyesha, lina maana gani katika lugha ya Kiarabu, na shuruti at-tahrim bihi, na masharti ya kuthibiti uharamu wa kunyonyesha. Ndugu zangu Waislamu, maana ar-radhaa ni neno la Kiarabu ar-radhaa, ambayo au ambalo ar-radhaa kwa kutia fatha ra, ar-radha'u, ar-radha'u unaweza ukatia fatha, vile vile unaweza ukatia kasra, ar-ridha'u au ar-radhaa. Hii ni jina limasi thadi wa sharbi labani, ni jina lenye maana la kunyonya ziwa na kunywa maziwa yake. Kwa hivyo hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Yani katika lugha ya Kiarabu ar-radhaa au ar-ridhaa ina maana ni mnyonyo wa ziwa na kunywa maziwa yake. Ama katika taarifu ya kiistilah ya kifiqhi wanasema ni jina hili lihusuli labani almar'ati, ili kuweza kupata maziwa ya mwanamke, au ma hasala minhu, au kile atakachokipata chochote, fi jawfi tifli, kikenda mpaka ndani ya tumbo la mtoto, lam yablugh, lakini mtoto yenyewe hajafikia fisala, muda wa kuachizwa. Kwa hivyo kipindi hichi anakuwa anaambiwa ananyonya, bado mtoto ananyonya, yani bado hajaachizwa. Hii ni upande wa kilugha na kisheria. Ama upande wa masharti ar-radhaa ni kwamba ishtaratu lithubuti at-tahrim biridhaa, inashurutishwa ili ithibiti uharamu kwa kunyonya iddata shuruti, idadi tofauti za masharti. Minha, miongoni mwa hayo, ma yataallaqu bilmurdhi', kile kinachofungamana moja kwa moja anayenyonyesha, na wabirradhi'i, na vile vile na yule ambaye anayenyonya mtoto mchanga, wabillaban, na vile vile kuna masharti ya maziwa wenyewe. Kwa hivyo kuna vipengele vitatu. Kuna masharti maalumu kwa yule anayenyonyesha awe vipi. Kuna masharti maalumu ya yule ambaye anayenyonyeshwa, mtoto mchanga yani. Halafu kuna masharti yale ya maziwa wenyewe. Tukiangalia upande wa masharti almurdhi, anayenyonya, kwanza awe yule anayenyonya adamiyi untha, awe ni binadamu, asijakawa katika jinsia nyingine, tena awe ni mwanamke. Fala tahrim biradhaa, hakuna uharamu wa kunyonya atakaponyonya maziwa ya mnyama kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, kwa sababu sio katika binadamu. Na vile vile au thayiban haithu lam tajid ada an yakuna bikri laban yataghadha bihi atfal, awe tena mtu ambaye kashaolewa, yani haiwezekani wala hakuna desturi kuwepo kwamba bikra ana maziwa ambaye ataweza kumpa mtoto wake na kuweza kupata chakula, lakini awe kashaolewa. Jambo la tatu au sharti ya tatu, au hayyan, yuko hai.
Tena asiwe maiti, kwa sababu inqita'i usuli umumati bilmauti, kwa sababu ule ubinadamu au ule umama umeushaondoka kwa sababu ya kufariki. Kwa hivyo haiwezi kuthibiti uharamu wa radhaa. Haya ndugu zangu Waislamu, ni masharti ya yule ambaye anayenyonyesha. Ama yule ambaye anayenyonya, kwanza iwe anayenyonya iwe kwa muda muhaddada, muda maalumu wa kisheria, nao ni sanataini min hin alwilada, iwe ni miaka 2 tangu anapozaliwa. Na akija kitokezea mfano anaendelea baada ya miaka 2, basi hayo hayazingatii kwamba ananyonya. Naam, ndugu zangu Waislamu, hilo ni sharti ambalo muhimu sana katika upande wa anayenyonya, iwe ni muda maalum. Halafu vile vile masharti ya maziwa yawe an yasila laban, maziwa yawe yamefika au yanafika mpaka ndani ya tumbo la mtoto. Ni sawa kwa njia ya mdomo moja kwa moja au kwa njia ya puani au kwa njia yote ya kuyanyonya moja kwa moja au kwa njia labda kuweka, yani kwa akampa moja kwa moja mtoto wake, au akatumia njia nyingine yote ile ili maziwa yaweze kumfika. Muhimu awe ana nyonya mtoto yale maziwa bila ya kutumia njia nyingine. Kwa hivyo kunyonya manake an tariqi alfam, kwa njia ya mdomo au kwa njia ya pua ikiwa ni hakuweza. Ni sawa ikiwa atanyonya katika ziwa au bishurbihi, au atanyonya katika chombo. Hivyo ndivyo wenye ilmu wanavyotufahamisha zaidi. Lakini vile vile katika masharti ya maziwa yawe laban khalisan, yawe maziwa safi, yasijakawa maziwa yake huyo mama yamechanganyika na kitu chengine, yani umajimaji au rangi rangi nyingine, ikawa hayapo safi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ni masharti kwa fupi ya kuthibiti kunyonya katika sheria ya Kiislamu. Wallahu a'lamu ahkam.